Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, kwa mara nyingine tena leo tunakutana hapa kwa ajili ya kupata kisa chetu kile pendwa, kisa ambacho kinaitingisha dunia kwa sasa. Kila mmoja kwa sasa anategea macho yake hapa na masikio yake hapa kwa ajili ya kupata kukisikia na kuendelezwa katika kisa hiki kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Leo tupo katika sehemu ya 81. Leo tunaendelea katika sehemu ya 81. Lakini kabla hatujasonga mbele, kama kawaida, ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi ambavyo vinakujia kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Tukwambie kwamba hutojutia kuweko hapa, bali utapata vitu vizuri na vitamu ambavyo vitakuelimisha na kukuburudisha na kukufanya ujitambue, haswa wale ambao wameathirika kutokana na mambo ya nguvu za giza. Asanteni sana kwa kuweza kushiriki nami katika channel kama hii. Nitumie muda huu kuwapa matangazo mawili matatu ili mbele ya safari huko tusiwe na maneno mengi. La kwanza, kila siku ya Jumatano na Jumapili ABALQAASIM Dua Center pale Mbagala Kipati tunakuwa na dua za kuombeana dhidi ya matatizo mbalimbali. Jumatano tunakuwa na dua ya kumwomba Allah riziki za halali. Mwenyezi Mungu atufungulie riziki. Leo kuna watu wanaishi katika maisha magumu sana. Jumatano fika pale kuanzia saa 2 asubuhi utapata dua za kumwomba Allah atufungulie riziki za halali. Lakini Jumapili tunakuwa na dua kubwa ya kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na kutuondolea maradhi, hususan kusachi maradhi mbalimbali yanayotusumbua kwenye maisha yetu. Na waalika wote muweze kuja pale. Lakini kwa sasa na tusonge mbele. Katika kuendelea leo, kabla hatujaweza kusonga mbele, kwanza tuanze kujikumbusha kidogo sehemu iliyopita mambo yalikuwaje. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Ozi akawaambia askari wake waliomtii kuwa na yeyote atakayekataa amri yangu nataka mumshughulikie, muanze na Fatani bin Mari. Askari wote waliojipanga kwa ajili ya amri ya Ozi, ghafla wakasikia sauti ikisema subiri. Walipogeuka alikuwa ni Yusuf Shaha. Sasa na tusonge mbele. Yusuf aliyekuja ni yule Yusuf feki ambaye walishagawana madaraka yeye na Ozi binti Raz. Ozi alipomuona kuwa aliyekuja ni Yusuf Shaha, Ozi akasema, ehe, tena hata nilikusahau, afadhali umekuja. Ona kinachoendelea hapa ni usaliti juu ya usaliti, ni bora unipe mawazo nini kifanyike. Yusuf Shaha yule feki akasema, unataka kujua nini cha kufanya? Ozi akasema ndiyo. Yusuf akamwambia, urudi kwenye himaya yako ya Ozonia, namaanisha ujiuzulu katika madaraka yako na urudi kule kule Ozonia, na hapa upaache, maana huwezi kazi na wewe una maneno mengi, ni mjinga, ni mpumbavu usiyejielewa. Ozi alikasirishwa sana na maneno yale, akasema, unataka kuniambia Vishuan, unataka kujifanya kuwa ni Yusuf wa kweli? Maneno gani unaniambia mimi leo unaniita ni mpumbavu? Siwezi kukubaliana na hili. Yusuf akasema, najua umenielewa nilichokisema na umenisikia, na kuanzia sasa wewe sio tena kiongozi wa himaya hii. Hivyo nataka nikwambie tayari nimepata kiongozi mwingine atakayetawala himaya hii. Ozi akasema, ni nani unayempa mamlaka kutawala sasa? Ni nani anayeweza kutawala zaidi yangu mimi? Yusuf Shaha akamwambia, unataka kumjua? Subiri nikuonyeshe. Mara Yusuf Shaha akatoa ishara. Alipotoa ishara, mara akatokea Zakwan akiwa amepanda juu ya mnyama mkubwa sana, mnyama yule mthili ya chatu fulani ambaye alikuwa anang'ara kama dhahabu. Mnyama yule akawa anakuja sasa akiwa amepandiwa na bwana Zakwan. Yusuf Shaha akamwambia, umemwona kiongozi mpya niliyempa mamlaka haya? Zakwan ndiyo kiongozi mpya. Ozi akageuka akasema, ala, na Zakuani pia?
Unanisaliti mimi na Zakuani pia, mmepanga mipango ya kunigeuka, mnanifahamu vizuri. Yusuf akamwambia Ozi, huna mamlaka tena kwa sasa, huna nguvu tena kwa sasa, kila kitu kipo kwenye mamlaka yetu. Pale pale Yusuf akageuka akasema, haya askari, fanyeni kama nilivyosema. Pale pale wakatokea askari wakamzunguka Ozi, wakamkamata, wakamfunga minyororo, wakapaa naye na kuelekea katika himaya ya Ozonia. Tukio hili Ozi lilimuudhi sana. Ozi wakati amechukuliwa na askari alicheka sana, kisha akasema, nyinyi mnatumika kunipeleka leo, mtagharamia kwa hiki mnachokifanya hapa. Askari akamwambia, Malkia mpendwa, tusamehe, hatuna namna isipokuwa kiongozi wetu Bwana Yusuf ndiye aliyetuambia tuyafanye haya. Ozi akasema, mapambano yataendelea huku mnaponipeleka. Ozi alicheka cheko ambalo liliwashangaza wote waliokuwa pale, maana alicheka na ile sauti yake ilitengeneza kama mwangwi fulani. Mwangwi ule wa ile sauti ikasikika katika makundi mengi sana ya kijini, majini wengi wakaisikia ile sauti. Hatimaye Ozi sasa amechukuliwa na kupelekwa katika himaya yake. Wakati Ozi yupo kwenye himaya yake, akawa anajifikiria nifanye nini ili kutoka katika hali kama hii. Mpenzi mfuatiliaji, kama unavyomjua Ozi ni genius, ana akili nyingi sana. Je, kudhibitiwa kwenye himaya yake kutamfanya atulie? Tuachane na huku, tuangalie kidogo upande wa kina Abalqasim nako mambo yanaendeleaje. Kwa upande wa Abalqasim, akiwa kwenye ile ndoto, ghafla yule msichana aliyemsaidia aligeuka na kuwa na sura ya Shukairia. Mnakumbuka katika episode iliyopita Abalqasim kuna ndoto alikuwa anaiota, anakuja kusaidiwa katika mapambano, lakini alikuwa hamjui aliyemsaidia ni nani. Lakini yule msichana kila akipiga hatua kumsogelea, ikaonekana aliyemsaidia ni Shukairia, mtoto wa mzee Ahdan. Mara Abalqasim akakurupuka kutoka usingizini. Ile ndoto ilimchanganya sana, akajiuliza, ndiyo kusema nilifuatwa na hawa wazee wa mji au ina maana gani ndoto hii? Na Shukairia ndo yuko hivi hivi sasa, ndo amekuwa malkia? Kitu gani kinaendelea? Mbona sielewi? Bado ile ndoto ilikuwa inamuumiza sana kichwa chake Abalqasim. Ndipo akaamua kuchukua mswala. Baada ya swalatul fajri, akakaa chini akasoma sura maalum ili ajue nini kinachoendelea. Sura aliyoisoma Sheikh Abalqasim, alisoma suratu Al-An'ami. Alisoma sura ile mpaka alipofika aya nambari 124. Ukifika kwenye aya hiyo utakuta kuna majina ya Mwenyezi Mungu yamekutana kwa pamoja hapo. Abalqasim akaisoma sura hiyo, alipofika katika aya ile akaweka pause, akatia nia, kisha akasoma kitabu cha Wasila Tushafi. Nikwambie mpenzi mfuatiliaji, endapo kuna ndoto inakutatiza hujui maana yake, ukiamka asubuhi kama unaona tabu kumsimulia mtu, basi wewe soma Suratul An'ami. Ukifika hapo katika aya ya 124 kuna majina ya Mwenyezi Mungu mawili yamekutana kwa pamoja hapo. Tulia, tia nia sasa, mwambie Mungu, naomba kujua ndoto hii maana yake nini, alafu soma sura Wasila Tushafi mpaka mwisho. Hakika mara ya pili au ndoto ile itakuja yenyewe katika tafsiri yake. Abalqasim alisoma sura ile akaunganisha na Wasila Tushafi, akatia nia, kisha akarudi kumalizia pale pale alipokuwa ameachia. Lengo lake ajue haya mambo undani wake. Baada ya kumaliza hapo, alichukua simu na kuwasiliana na Shekhe Ahdali kama alivyoelekezwa. Kwanza alijaribu kuipiga ile namba, Shekhe Ahdali haikupatikana, ndipo akatuma SMS kama alivyoelekezwa. SMS ilionekana imefika tena delivered. Aliamua ila tu SMS ile haikupata majibu. Ndipo Abalqasim alipoona SMS imefika lakini haina majibu yoyote, Abalqasim aliamua kupotezea. Na hapo majira ya saa 11 jioni, mke wa Abalqasim Bi Leila alikuwa na safari ya kuelekea mahala fulani. Ndipo aliamua kumuaga mume wake akimwambia, mimi kuna safari na kwenda. Abalqasim alimuuliza, unakwenda wapi mke wangu? Mke wake akamwambia, mimi nakwenda kumuona rafiki yangu ambaye ni mgonjwa sana, hivyo ningependa kwenda kumuona. Abalqasim hakuwa na kipingamizi, alimruhusu mke wake aende kumuona mgonjwa, lakini wakati huo ndoto ile ya Abalqasim inaumiza Kichwa chake. Mke wa Abalqasim alitoka na kuelekea safari yake, lakini hakika safari hii haikuwa kwenda kumwona mgonjwa, la hasha, bali mke wake Abalqasim alikuwa anakwenda kwa Adui Chongo kama ilivyokuwa desturi yake na kawaida yake kwenda kufanya mambo yake. Sasa wakati anaelekea kwa Adui Chongo, mke wake Abalqasim alikuwa amepanda daladala zinazoelekea Donge, maana safari hii Adui Chongo alikuwa anaishi pale Donge. Kwa hivyo amepanda daladala ili aweze kwenda kwa Adui Chongo. Ajabu aliyoiona mke wake Abalqasim aliposhuka kwenye daladala, anataka kusogea kwa Adui Chongo, akashangaa nje katika nyumba ya Adui Chongo pale barazani, akamuona mume wake Abalqasim anaongea na mtu. Mkewe akajiuliza, huyu si nimemwacha nyumbani, amepumzika, amewezaje kunitangulia kufika hapa? Mke wa Abalqasim akapata wasiwasi mwingi sana, ndipo akaamua kuchukua simu na kumpigia Adui Chongo amjulishe kwamba napata wakati mgumu kuweza kuingia humo ndani kwa sababu hapo nje kuna mume wangu, na yeye hataki akutane na mume wake. Wakati anajiandaa kupiga simu, akamwona Abalqasim kama anaagana na mtu, halafu anaingia ndani kwa Adui Chongo. Yaani Abalqasim na yeye kama vile amekwenda kupata huduma, kitu ambacho kilimshangaza sana mke wake Abalqasim Bi Leila. Alichokifanya mke wake Abalqasim akampigia simu Adui Chongo. Wakati amempigia Adui Chongo, alipopokea akamwambia, samahani babu, siwezi kuingia humo ndani kwa sababu mume wangu ameingia humo ndani. Na Adui Chongo akajibu simu akasema, humu hakuna mwanaume yeyote aliyoingia humo ndani. Hapa nina wanawake tu watatu ambao kwamba mimi ndio nazungumza nao, hakuna mwanaume aliyoingia, acha uoga, ingia ndani. Ile mwanamke akajiuliza, sasa mambo haya yanakuwaje? Akaogopa na hakuweza kuingia ndani. Wakati anaendelea kumpigia simu tena Adui Chongo, akawa anajibiwa simu anayopiga haipatikani. Ndipo huyu bibie akaamua kumtumia message Adui Chongo akimjulisha kwamba mimi naondoka na siwezi tena kuingia humo ndani. Lakini kabla ya kuondoka akasema, ngoja nijaribu kumpigia mume wangu nijue, je, yuko nyumbani kweli au yuko humo ndani. Yule mama alipiga simu, simu haikupokelewa. Simu iliita na haikuweza kupokelewa. Ndipo akajiongeza akasema, hapa dawa yake mimi natakiwa nirudi nyumbani tu. Mke wa Abalqasim alirudi nyumbani kwake, lakini ajabu, alipofika nyumbani kwake alimkuta mume wake Abalqasim akiwa amelala usingizi. Tena usingizi wenyewe inaonekana sio usingizi wa dakika mbili tatu, yani amelala kwa muda mrefu sana. Akamwamsha mume wake. Alipomwamsha akatamani kumsimulia kilichojiri, lakini akawa ameshindwa. Ilikuwa inaelekea muda sasa wa salatul isha, yani magharibi imalizika, inaelekea muda wa salatul isha. Wakiwa wamekaa Abalqasim na mke wake sitting room, wanaangalia TV, kila mtu yani Abalqasim kama kuna ndoto zilimjia katika ule usingizi, akawa na yeye anatamani kumsimulia mke wake, na huyo mke naye lile tukio tokea kule akawa anatamani kumwambia mume wake, lakini kila mtu akawa anajizuilia. Mara wakati wanaangalia TV, ghafla wakaona umeme umezimika ndani ya nyumba yao, yani kama kuna shoti fulani. Abalqasim akipapasa papasa simu yake ioni, lakini mke wake Abalqasim ndo alikuwa ameshika simu muda ule. Akamwambia, mke wangu, niazime simu yako, nataka niwashe tochi ili nikaangalie labda main switch imejizima. Alipoishika tu simu ya mke wake akashangaa, zikawa zinaingia message dabo dabo zinafuruliza. Abalqasim akashangaa, ni nini hii? Lakini hakushughulika na message. Aliwasha tochi akaelekea kwenye main switch. Ni kweli alikuta main switch imejizima. Abalqasim akaiwasha main switch. Alipoiwasha sasa akashawishika achungulie zile message ni za nini, mbona zinaingia dabo dabo? Alipoangalia message katika simu ya mkewe akakuta majadiliano baina ya Adui Chongo na mke wake. Kumbe wakati huyu mwanamke mke wa Abalqasim anamtumia message ya Adui Chongo kulipokwenda kufuatilia, zile message zilionekana kuwa hazitoki, lakini zilizuiliwa katika njia za kijini.
Ni nani alifanya mchezo huu? Tutakuja kuona mbele ya safari. Sasa aliamua huyu jini kuziachia kwa muda huu, na mpaka mchezo wa main switch kujizima pia ulikuwa ni mchezo wa jini ambaye alikuwa anaucheza. Alikuwa anataka mjulishe kitu fulani bwana ABALQAASIM kuhusiana na mke wake. ABALQAASIM akasoma message. Message zilikuwa zinamlaumu Bi Leila ambaye ni mkewe ABALQAASIM, kwa nini hataki kuingia ndani na leo ndiyo siku ya mwisho ya mchezo. ABALQAASIM alisoma message zile, lakini wakati yeye anasoma alikuwa jikoni kule kwenye main switch na mke wake alikuwa sitting room, hakuwa na wasiwasi wowote mke wake. ABALQAASIM aliona kila kitu, akarudi pale akamrejeshea simu yake mke wake, na yeye akawa ametulia, hakumwambia chochote. Nini kiliendelea hapo? Tuachane na huku, tuangalie kidogo sasa kwa kina Kindiasi nako mambo yanavyoendelea. Kindiasi alituma askari wake waende kwa bwana Mari ili kumpata Nahid, na alipeleka kafara zote alizotakiwa kuzipeleka. Mari aliwaambia, nataka aje Kindiasi mwenyewe, wala siwezi kuzungumza na askari wake. Lakini kwa upande wa Kindiasi mwenyewe alishindwa kwenda kwa sababu Kindiasi walikuwa wana makubaliano na wenzake kwamba wamchukue Yusuf na Malilo wawarudishe duniani. Lakini namna ya kuwarudisha itakuwaje? Na je, watapokelewa vizuri? Na je, ndugu zao watawafahamu? Pamoja na yote hayo, Kindiasi akasema ni lazima warudishwe kwao, lazima warudishwe kwa sababu tumewadhulumu kwa muda mrefu sana. Lakini muhimu tuwasiliane na Maimuna Abanukhi pamoja na majini ya Hammam ambayo yanaishi duniani, watusaidie namna ya kuwarudisha Yusuf pamoja na Malilo. Lakini Maimuna Ababil pamoja na Artham ndiyo aliochaguliwa kwenda duniani kuongea na Maimuna Abanukhi pamoja na majini wakina Hammam. Walikubali kuwarudisha, lakini wakasema hawa ni lazima waonekane wameokotwa mahala. Yaani Abanukhi na Hammam walikubali kuwarudisha, lakini wakasema namna ya kurudishwa lazima waonekane kama wameokotwa mahala, hatuwezi kuwarudisha katika utaratibu wa kawaida. Lakini pia ni lazima tukahakikishe kama wazazi wao bado wako hai ili wapate watu wa kuishi nao. Artham alikuja hadi duniani, akaja kwenye nyumba aliyokuwa anaishi Malilo. Alipokuja katika nyumba aliyokuwa anaishi Malilo, akakuta nyumba ile kuna mtu mwingine amehamia, tena yuko na familia yake. Lakini kwa kina Yusuf kulikuwa kupo sawa tu, maana Yusuf alikuwa anaishi na wazazi wake, baba na mama, lakini hakuna mwenye kuwaulizia wala kuwakumbuka. Yani baba yake Yusuf, mama yake Yusuf pamoja na familia kwa ujumla walikuwa hawamtaji kwa lolote Yusuf, kwa sababu wamerogwa uchawi wa hatari sana wa kuwafanya wasikumbuke chochote kile. Kwa hivyo walikuwa shakata tamaa juu ya watoto wao. Artham alijaribu kutembelea kwenye vijiji walivyokuwa wakikaa Yusuf na Malilo kwenda kusikiliza, je, kuna watu wanawatajataja? Wakakuta hakuna stori yoyote inayowahusu. Ndipo aliporudi na kupeleka majibu kwa akina Kindiasi juu ya ziara yake. Maimuna alitoa wazo akasema, lazima yule anayekaa katika nyumba ya Malilo aondoke. Wakauliza, anaondokaje? Maimuna akasema, itabidi tumpelekee vitisho kwenye ile nyumba mpaka waogope, na hatimaye hapatokalika na wao wenyewe watakimbia. Ndipo wakaamua kumtumia jini anaitwa Aswaba, au kwa jina lingine anaitwa Amirul Baiti. Huyu ni jini hatari, akiingia katika nyumba yako ana dalili zake jini huyu akiwa yumo ndani ya nyumba yako. Akatumwa jini huyu, kazi yake ni vitisho. Akaingia ili lengo aende akawahamishe. Alipofika katika ile nyumba, jini huyu akaanza kuleta vitisho katika ile familia. Mara ikawa familia wamekaa sitting room, wanasikia kuna vyombo vinadondoka kule jikoni, mara anasikia kama kuna mtu anakoga chooni, mara anasikia kama kuna vitu juu ya bati vinalialia, mara anasikia kama kuna hatua za watu. Na wapo watu wanaishi katika utaratibu huo. Nyumbani kumekuwa hakuna amani. Sikiliza nikwambie vizuri, kama nyumba yako unaishi katika mazingira hayo, mara ndoto za kutisha, ndoto za ajabu, watoto wanapiga kelele, mara nyingi nyumba hiyo imeingiliwa na adui huyu jini anaitwa Hammam au Amirul Baiti. Nyumbani kwa Malilo kukaa kukaliki.
Ile familia wakikaa mara kwa mara wanasikia vyombo vinagongana jikoni, mara chooni, kama watu wanakoga. Mara nyingine wanakuta barazani kumefagiliwa na wao hawakufagia, watoto wanapiga kelele, kukawa na mauzauza tu. Waganga na wagaguzi wakafika kwa ajili ya kufanya dua na matambiko mbalimbali, ngoma ikawa ngumu. Ndipo walimpata shekhe mmoja, aliwaambia ukweli kuwa hiyo nyumba hamwezi kukaa mpaka mumpate mwenyewe. Yule dalali aliowapangisha wale akaanza kuhangaika kumtafuta Malilo, lakini kwa kuwa stori ilishajulikana kuwa Malilo amechukuliwa na majini, watu wakaanza kuzungumzia habari zao sasa. Yaani hiki sasa ndicho walichokuwa wanakitaka kina Kindiasi, angalau stori za kina Malilo zirudi kuzungumziwa duniani. Watu sasa wakawa wanamzungumzia Malilo, watu sasa wakawa wanamzungumza bwana Malilo mchawi, nyumba yake haikaliki bwana. Watu wakawa wanasema, wengine wakawa wanasema yule ni Freemason bwana, hana lolote. Kwanza stori zikawa ni nyingi sana. Mwisho wa siku yule mpangaji aliamua kuhama, na kila aliyepangishwa nyumba ile hakuweza kukaa kwa sababu nyumba ilisikika kwamba ana vitisho vya hali ya juu sana. Lakini Yusuf naye alikuwa anazungumziwa, mambo yakarudi upya. Kina Kindiasi wakasema tumefaulu kurudisha mazungumzo ya kina Yusuf. Hapa sasa hata wazazi wao watakuwa na hamu ya kuwatafuta kwa sababu watoto wao wanazungumziwa mara kwa mara. Mama yake Yusuf akasikia taarifa kwamba mtoto wake anazungumziwa kijiweni, akakumbuka, jamani, lakini mwanangu mimi sijamzika wala sijasikia taarifa yote ya habari kwamba amepotea, atakuwa wapi? Huyu mama akapata moyo sasa wa kuanza kuhangaika tena kumtafuta mwanawe ajue yuko wapi. Kumbuka mpenzi mfuatiliaji, hii mipango inachezwa na kina Kindiasi, wako wingu wa saba huko, wanacheza michezo hii ili mradi aweze kutafutwa Yusuf na Malilo, ili akirudi pasiwe tena watu wakashangaa, wajue kuna juhudi ambayo ilifanyika. Huyu mama katika tembea tembea yake anamtafuta mtoto wake, anaenda huku na kule. Ndipo siku moja alipokuwa katika shughuli fulani ya Maulid akakutana na shoga yake mmoja. Huyu mamake Yusuf akamsimulia shoga yake juu ya mwanawe Yusuf. Alipomsimulia shoga yake akamwambia, mimi ninaye shekhe namfahamu, anakaa Kigamboni. Shekhe huyo anaitwa Shekhe AbalQasim. Ukikutana naye anaweza akasaidia kukurejeshea mwanao. Yule mama kwa sababu alikuwa na shauku kubwa akamwambia nipe namba zake naweza nikawasiliana naye. Yule shoga yake akamwambia, bahati mbaya sana namba zake zipo katika simu ambayo nimeiacha nyumbani, lakini nitakuelekeza wapi anapatikana. Akamwambia nielekeze. Akamwambia ukivuka na pantoni chukua bajaji, ukishachukua bajaji waambie wakupeleke Bwawani, mwisho wa bajaji Magogoni kuna kituo kinaitwa Bwawani, mwisho wa bajaji. Akaambia ukifika hapo wale wale watu wa bajaji waulize tu kwa Sheikh AbalQasim ni wapi, wale watu wa bajaji watakuelekeza, wala sio mbali sana. Ile mama akasema bila ya kuchelewa nitakwenda. Akafuata utaratibu alioambiwa. Alipofika feri akachukua bajaji, akashuka mwisho wa bajaji Bwawani. Yani kuna mji unaitwa Magogoni, mwisho wa bajaji Bwawani. Aliposhuka hapo akawauliza watu wa bajaji, na ni kweli kabisa wale watu wa bajaji wakamwambia Sheikh AbalQasim anapatikana hapo nyuma. Ndipo yule bibie alipofika mpaka katika nyumba ya AbalQasim akapiga hodi. Baada ya kupiga hodi, aliyefungua mlango alikuwa ni kijana mmoja anaitwa Nasoro, ambaye ndiye aliyekuwa anakaa kwenye nyumba ya Sheikh AbalQasim kwa wakati huo, maana AbalQasim muda huu yuko Zanzibar na mke wake, kwa hivyo alikuwa amesafiri. Mama alipomweleza ndipo akamwambia, kwa shida hiyo lazima ukutane naye mwenyewe, nitakupa namba zake za simu. Ndipo akampa namba za simu. Yule mama akarudi nyumbani kwake ili akae na mume wake washauriane namna ya kuweza kuwasiliana na Sheikh AbalQasim. Tuachane na huku, turudi kidogo upande wa kina Ozi nako tuone nini sasa kiliendelea baada ya Ozi kuwa amekamatwa na kikosi maalum, yuko chini ya ulinzi. Ozi akiwa amekamatwa na kikosi maalum cha Yusuf na kupelekwa Ozonia, walimweka kwenye kasri lake ambalo lilikuwa na kila kitu. Kiongozi wa wale askari akamwambia, kwa sasa utatulia hapa bibie, usitoke kwenda mahala popote mpaka kwa amri maalum, na ukijaribu kutoka nje ya jengo hili utakutana na umauti, maana huko nje kuna sumu tumeiweka inaitwa Rabtakur. Rabtakur ni sumu ambazo wanazitumia Majini kutegana wenyewe kwa wenyewe. Yaani hiyo sumu ikizungushwa, jini akikanyaga anapigwa shoti na anaungua hapo hapo. Inaitwa Rabtakur. Akasema hii sumu tumeitandika hapo nje, huruhusiwi kutoka. Ukiigusa unajua kitakachokutokezea. Na kushauri tulia, usiwe na wasiwasi. Kisha yule askari na wenzake wakaondoka. Ozi alifikiria sana nini afanye, ndipo akapata wazo, akatuma ujumbe kwa Yusuf Shaha feki uliosomeka hivi: pamoja na haya, nashukuru kwa kuniweka huku, ila napenda kukutahadharisha kuwa bila amini huwezi kufika mbali. Kumbuka, Yusuf na Malilo wanarudishwa duniani. Kurudi kwao kutakufanya usiwe na amani na utasababishiwa uwawe kwa sheria za kijini, na wewe unajua hilo. Nakushauri nitoe mimi huku nikupe mbinu za ziada namna kukabiliana na mitego unaotegewa ya Yusuf wa kweli na Malilo, vinginevyo utapata shida sana. Ni wako Ozi. Yusufu feki aliyemkamata Ozi alipopata ile SMS, muda ule ule alilipanga jeshi na kulifahamisha kinachoendelea. Akaweka askari wengi wasiri kwenye mipaka, kisha akashauriana na Zakwani ambaye kwa sasa ndiye aliyepewa dhamana ya kumiliki himaya ya kina Nahiri. Zakwani akamwambia, ndugu yangu, tusipate tabu, hiyo ni kazi ndogo tu. Yusuf akamuuliza, kazi ndogo? Wewe unaona Yusuf wa kweli anarudi duniani, na akisharudi duniani akitoa ukweli mimi nitahukumiwa. Nimechukua sura yake, nimevaa usika wake, nimefanya kila kitu kumuhusu, alafu unasema ni jambo dogo? Hebu niambie, kwa nini unasema jambo dogo? Zakwani akamwambia, inatakiwa kabla Yusufu hajafika kule duniani, kabla Yusufu wa kweli hajafika duniani, unatakiwa uanze kufika wewe kwanza. Yusuf feki ambaye ni Vishwani akamuuliza, nafikaje? Zakwani akamwambia, usijali, la kufanya, Yusuf ana wazazi, nenda katika nyumba ya Yusuf kawaue wazazi wake, wapelekee balaa lolote. Wale wazazi wakipata balaa wakifa, hata Yusuf akirudi hatokuwa na nguvu tena ya kufuatilia lolote, kwa sababu hatokuwa na wazazi na ataishi katika maisha magumu sana. Ndiyo huyu Yusuf wa feki akasema, nimekuelewa mzee, nitafanya hivyo. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kusubscribe katika chaneli hii, utaelewa baada ya hapo Yusuf Shaha alifanya nini, na je, walikutana kule? Kwa sababu wa kweli anarudi na yule feki anakwenda, na wazazi wake Yusuf watakuwa katika hali gani? Usiache kuendelea kusubscribe, lakini nitakuunganishia hapa hapa katika muda huu huu episodi inayofuata. Kabla sijaunganisha, nitumie fursa hii kukupa tangazo ambalo ni muhimu sana, na ili ningependa watu waelewe kwamba sasa hivi tumetangaziwa na serikali yetu, hasa hasa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda amesema anawaomba hata Watanzania ambao wana majumba, wanamiliki majumba, wapunguze hata kodi kwa wadau wao wanaowapangisha kwa sababu ya hali ya corona. Na mimi nasema kwa niaba ya crew nzima ya ABALQAASIM Dua Center kwamba tumepunguza sasa gharama ya dawa zile zote tunazozitoa, Annabati Munawwara kama unaiona hapo, Al-Khaizarani na dawa ya miti saba mujarrab. Dawa hizi gharama yake ilikuwa inapatikana kwa shilingi 20,000. Tumeamua sasa kupunguza kwa 50%, tutatoa kwa shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo kwa sasa kama unahitaji dawa hii, tuwasiliane kwa namba za simu zinazopita hapo, au utapiga 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Kama wewe uko Kenya, uko mkoa wote, utatuma shilingi 10,000 yako kwa kila dawa moja. Maana yake kama unataka dawa zote tatu, badala ya kutuma 70,000 na ya kutolea, utatuma 40,000 tu. Maana yake 30,000 ni gharama ya zile dawa na 10,000 ni gharama ya kutolea ile pesa ambayo wewe utakuwa umetuma. Mtaona namna tulivyopunguza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo inshallah usitoke, tutakuendelezea episodi inayofuata hapa hapa.